Tulikuwa tunasema la mlima ung'oke unipishe, ama uamue kusambaratika nikiwa juu yake. Sasa huwezi ukawa na ujasiri huo kama ndani yako hakuna vina vya neno la Mungu. Kinachotupa ujasiri ni neno. Ninajua nini kwa habari ya Mungu ninayemwabudu? Ninajua nini kwa habari ya nguvu zake? Ninajua nini kwa habari ya mradi alionipa kuusimamia? Kwa sababu wakati nikisimamia huu mradi, yeye anaruhusu ulinzi juu yangu. Wakati mimi nikizalisha vya kwake, yeye anazalisha. Wako wapi hao watu ninaozungumza nao kwamba watatumikia kusudi la Mungu? Bwana asifiwe sana. Warumi 1:17, naomba unisomee pa.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake kutoka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye imani ataishi kwa imani.
Oh. Mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Ili tukae kwenye haki, Bible inamaanisha kwamba tunatakiwa tukue kwenye imani. Tukue imani hata imani. Jana ulikuwa na imani ya kuamini kukemea malaria na yakaisha. Leo unatakiwa upande kiwango cha imani kukemea kansa na kuingoa kansa. Sawa? Kesho unatakiwa uwe na imani ya kumfufua mfu. Ndio imani, mwenye haki ataishi kwa imani hata imani. Bwana asifiwe. Lakini kwenye Waebrania 11:1 inasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ngoja niulize swali. Mary, humu kuna nini? Humu kuna nini? Lakini unaamini humu ndani kuna kitu? Wangapi wanaamini humu ndani kuna kitu? Wangapi wanaamini humu ndani hamna kitu? Wangapi wanaamini hamna kitu? Kwa nini unaamini kwamba hamna kitu? Eh? Ati? Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Hichi kikapu kiko hapa kikiwa na imani kwamba baada ya muda mfupi kitapokea fedha. Sawa? Baada ya muda mfupi kitatumika. Hakichoki kuwa hapa kwa sababu kina hakika kwamba, lakini ukweli ni kwamba, lakini kimekata tamaa kukaa hapa. Kinachoka kukaa hapa kutusubiria Jumatano hadi Jumatano, kinachoka. Kwa nini hakichoki? Kinataraja kwamba watanitumia. Sasa imani iko hivyo. Tunatakiwa tuwe na hakika ya mambo yasiyoonekana, lakini tuna uhakika kabisa haya mambo yanatokea, haya mambo yanaenda kuzaliwa, haya mambo yanaenda kuonekana, haya mambo yanaenda kuota. Unafika mahali, nimesema hivi, lazima msimamizi uwe na imani. Umeitwa mahali ukaombee jambo, wewe si ndio msimamizi? Anakwambia hivi, hili ni duka la tano, tunafungua tunapata hasara, tunafungua tunafunga. Hili ni duka la tano na tumeombewa sana, tumeachilia sadaka sana, lakini tumeelekezwa kwako, tunaomba utusaidie. Ushaambiwa duka la tano, watu wanafunga, watu wanapata hasara. Wewe una ujasiri gani kumwambia huyo mtu fanya kazi? Una ujasiri gani kumwambia fungua duka hapa? Una ujasiri gani kumwambia rudi tena pale? Kiwango cha imani nilicho nacho kwamba haijalishi mmeenda kwa waganga, haijalishi mmeenda kwa watumishi wa Mungu, lakini na leo mimi niko hapa ninatangaza kwamba katika hili anga lazima ufanikiwe. Na anga linakubaliana na wewe, na ardhi inasikia agizo lako, Alafu na yenyewe inaanza kuwatumikia hao watu. Kwa nini? Kiwango cha imani nilicho nacho, niliona kwamba kesho hawa watu watafanikiwa hapa, hawatakiwi kukata tamaa. Wako wapi hao watu leo wa kuambia watu fanya tena? Zaidi sana utaambiwa hama hiyo nyumba. Hamjaambiwa hama hiyo nyumba, hama. Na wewe unahama, shetani anakimbiwa. Umehama ngapi na bado anakufuata? Mwenye imani ni mtu shupavu, ni mtu jasiri, ni mtu mwenye uthubutu, ana nguvu ya kuthubutu mambo ambayo hayawezekani, mambo ambayo hayatendeki, mambo ambayo hayaonekani, lakini anasema kama vile amelala. Mama niende, nenda. Mama nifanye, fanya. Mama niuze, uza. Kwa nini? Naamini kile ninachokiona ama kile nilichobeba ndani yangu. Haleluya. Na wewe ukiamini kile ninachokiamini. Ndio maana nawaambiaga watu, kama imani yako imeloa, chukua yangu, wewe ya kwako tafuta kibanio, weka pale, simama na ya kwangu. Sema kama anavyoamini Mama Mbise na mimi naamini. Kama anavyofanya Mama Mbise na mimi nafanya. Kwa sababu la sivyo hatutaweza kupanda na tukavuna. Kwa sababu watabiri wengi wanatuambiaga vingine vinyume. Bwana asifiwe. Yaani niwaambie kitu kimoja. Ilikuwa ile kimbunga fulani kilikuwa kinatokea huko. Sio hichi cha juzi. Kulikuwa na kimbunga Jobu na kile kingine kilikuwa kinaitwa nini? Kuna kimbunga kimoja kilitangazwa haswa upande huu kwamba kinakuja kwa kasi sana. Miaka ya nyuma hapa. Kama miwili au mitatu hivi iliyopita nyuma. Ni ndio Jobu? Hicho hicho. Kumbe mnakijua. Mimi nishasahau na jina lake. Jobu. Jobu sijui Jobu, sijui Yobu. Nyie mnajua. Kikatangazwa kile kimbunga na watu wakawa wamejiandaa kwamba kitapiga Dar es Salaam. Watu wa Mungu tukaingia kwenye maombi. Halafu before kimbunga kipite siku tatu, nikawa nimealikwa kwenda kuhubiri mahali. Kwa nikaenda hapo mahali. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuja kupata ushuhuda kwa binti ambaye alikuwa kwenye ile ibada. Siku tatu ndio kimbunga kianze, mimi nimesimama leo. Wakati naomba nikaanza kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kutuponya Tanzania. Na hichi kimbunga hakitapita Tanzania. Alafu nilipomaliza nikasema natangaza kama mtumishi wa Bwana, hichi kimbunga hakitapita na wala hakitatuathiri. Yule dada alikuwa amekaa huko nyuma akasema, yani huyu mama anajiamini, subiri tuone. Yani huyu hali ya hewa yote iliyotangaza hii, yeye hajasikia eh? Hao waliokuwa wanajitoaga ufahamu hao, wanajizimaga data. Akasubiri kimbunga. Akasubiri kimbunga. Na mpaka leo hicho kimbunga hakijawahi kupita Tanzania. Baada ya muda akaniambia, mama, nimeamini kama kweli wewe unamtumikia, kwa sababu siku ile ulisimama pale. Akataja kanisa. Alipotaja hilo kanisa akasema, siku ile ulisimama pale, ulisema hichi kimbunga hakitapiga, nilikungatia kidole. Nilikuwa nasubiri kimbunga kipige alafu nije nikudhalilishe. Asifiwe Yesu, asiyetuacha tukawa mawindo, anayetutetekeaga katika nyakati ambazo hatuzijui. Yule binti mpaka leo anamshukuru Mungu. Kwa nini? Kuna watu walioweza kusimama wakasema, hao ndio watu ambao tunawatafuta leo wa imani, sio watu watatolea unabii ambao haukamiliki, hautimiliki. Sisemi ni mbaya, inawezekana kwamba hata wewe hujacheza kwenye nafasi yako vizuri, na ndio maana unabii haujafanya nini? Ulivyotolewa unabii unao ulichukua nafasi yako. Amesema mtumishi wa Bwana, yatosha eh? Yatosha. Kumbuka aliposema na wale jamaa walikuwepo. Nani aliweza kuwadhibiti kwamba mimi ni mshindi? Unaambiwa kwamba wewe ndio mshindi na mhubiri wa injili ndani na nje ya Tanzania. Hujaiona hiyo hali. Unaendaje kulala kwa mfano? Unajua kila siku asubuhi ukiamka, Unajipitisha kwenye kioo chako. Mimi ndio mhubiri wa kimataifa. Nitahubiri nje na Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Unajua huombi, ila unasema unachokiamini. Kwa sababu imani ni kusema. Hata walozi hawatulogi kwa unga, hawatulogi kwa madawa, wanatuloga kwa maneno. Mtu anaenda mahali anasema wewe hutafanikiwa. Kama nilivyokuzika hapa ndivyo ambavyo na wewe umezikwa. Na nani anaendaga kufufua? Umeambiwa kwamba umezikwa, nani anaendaga kufufua? Unaenda kutafuta mtumishi wa Bwana aje kukuombea. Pita na wewe sema, mimi sijawahi zikwa. Mimi sijawahi zikwa na wala siwezekani kuzikwa, maana mimi nimembeba Mungu aliye hai. Mungu aliye hai huwa hafi. Ukianza kutamka hivyo, maneno yanaevaporate, yanaishiwa nguvu, yanajihukumu yenyewe na yanaondoka kwenye maisha yako. Lakini kila siku tukisema naenda kwenye maombi wakaniombee, jamani, mtaenda mpaka wapi? Maana kila siku unatamkiwa. Unavyotamkiwa unafanyaga nini? Maana mwingine unatamkiwa mpaka unajikuta umefungwa. Huwezi kuchukua hatua. Mtu anakuwa tuone kama atafanikiwa. Hujagombana naye, humjui. Yaani unapitaga tu hapo, anakuona leo unavaa rangi ya njano, kesho unavaa orange, kesho umemsalimia vizuri na amekuitikia, lakini anatamka tuone. Sasa na wewe unayachaga tuone. Kwa nini? Kwa sababu huna neno ndani yako. Bwana asifiwe. Waebrania 4:12 inasemaje?
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi.
Tena? Aha. Ya kufanyaje? Umemsikia anachosema? Unasikia kitu ambacho anakisema? Mtu mwenye imani ndio mwenye nguvu ya kutumia hili neno. Kwamba kama vile neno la Mungu lilivyo upanga ukatao kuwili, ndivyo ambalo nalitumia hili neno kwenye maisha yangu. Hakuna yoyote anayeruhusiwa kupita kwenye maisha yangu na kusema na kata maneno yao walioyasema. Yao wamesema asubuhi, wamesema jioni, wamesema mchana, wamesema usiku wa manane. Nami kama neno la Mungu linavyokata, ndivyo ambavyo nalituma neno la Mungu. Liende likakate, liende likaharibu, liende likangoe, liende likavunje, likafanye kila unacholiambia. Neno la Mungu shida yake ni kwamba linasubiri. Wewe ukisema, neno linaenda kufanya kazi. Na unavyosema hutakiwi kuwa mtu wa hisia, kwa sababu imani sio hisia. Hisia ni nini, watumishi wa Mungu? Nikisema hisia mnajua nini? Nikisema hisia namaanisha nini? Nasema hivi, imani sio hisia. Msisimko na hisia ni kitu kimoja. Naongea na darasa, haleluya. Imani sio hisia. Hisia huwa zinakuja, hisia huwa zinaondoka, eh? Si ndio? Hisia huwa zinakuja. Sasa hivi mtu anaweza kusema nakupenda. Ukija baadaye hata hujui kwamba hiyo nakupenda imeenda wapi. Hamjai kuona? Jamani nakufurahia, lakini ukifanikiwa. Hivi kweli huwa tunawafurahiaga watu au ni hisia zinatusumbua? Umependeza lakini unaona kabisa jamaa kayakoroga. Wewe ni shahidi kabisa, unaona kabisa mwenzako kakoroga. Unaambia umependeza. Watoto wa Mungu tuachege uongo. Mtu amependeza mwambie umependeza, mtu hajapendeza mwambie leo umevaa lakini hujatulia. Kwani ni dhambi? Kwa nini unamwambia mtu umependeza wakati unaona kabisa kwamba huyu jamaa kachemsha? Hata wewe mwenyewe usingependa kuambatana naye. Lakini unamwambia umependeza. Wanajijua wale watu, eh? Kwa nini? Kwa sababu huwa wanahisia. Anaposema hivyo anataka kujionyesha kwako ni mzuri sana. Lakini imani ni mwitikio sahihi wa neno la Mungu ndani yako. Yaani vile ambavyo unaliitikia lile neno na vile ambavyo unalichukua na kulifanyia kazi, hiyo ndio inaitwa imani. Imani sio hisia. Imani ni mwitikio sahihi wa kitu wa neno la Mungu ambalo Mungu analisema kwako. Sasa Mungu anasema nini kwako? Na ule mwitikio huwa una kawaida ya kuleta badiliko. Na hili badiliko ndilo ambalo huwa linazaa matendo ambayo wanadamu hawayaonagi. Hili badiliko ndilo ambalo linabadilisha vitu ambavyo wanadamu hawavioni. Hili badiliko ndilo ambalo linazalisha mambo makubwa na magumu ambayo hatuyajuagi. Ni badiliko, ni mwitikio unaozaliwa na badiliko linalotokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Imani ulionayo kwa neno la Kristo ndio inayokupa ujasiri wa kusimamia mradi wake wowote bila kuogopa vinavyokuzunguka. Naomba nisomee Kutoka 14:15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Unamsikia Mungu anachomwambia Musa? Kama ulikuwa ni mwitikio, ulimtakiwa Musa afikirie cha kufanya hapa. Nafanya nini? Mungu anamwambia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Sasa unawaambiaje wana wa Israeli wasonge mbele wakati mbele kuna bahari ya Shamu? Mungu uchizi nini? Unawaambiaje songeni mbele wakati unaona kabisa pale jamaa wanakufa wote? Lakini imani, mwitikio unakwambia nenda. Haleluya. Akili zinakwambia kuna kitu mbele kinakuzuia. Mwitikio sahihi unakwambia nenda, fanya ulichoambiwa kufanya, kuelewa ulichoambiwa kufanya. Kwa hiyo mwitikio unakupa ujasiri wa kusogea mbele. Hakuna mtu aliyemwambia Musa sogea, ila alijikuta akiingia kwenye maji. Na alipojikuta akiingia kwenye maji, ndivyo ambavyo maji yalianza kuwapisha wana wa Israeli. Hakuna mtu alikuja kupasua pale maji yatoke yaishe, ila Musa alipokwenda, kwa sababu ya mwitikio wa neno alilolisikia ndani yake lililompa maelekezo. Jiulize, Mungu amekupa maelekezo mara ngapi na umefeli kwa sababu hukuitikia alichosema? Bwana Yesu asifiwe. Tunafeli kwa sababu huwa hatusikilizi maelekezo. Musa ameambiwa waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Alichotakiwa kuambia, hey, tusonge mbele. Alafu tunaposonga mbele akili zenu zisiwembwa. Sidhani kama aliwaambia hicho kitu. Ila aliwaambia songeni mbele. Na wanaposonga mbele ndivyo na maji na yenyewe alikuwa anasonga mbele. Yaani unapotakiwa kulikabili jambo wakati wa imani, hutakiwi kujiuliza watu watanielewaje, watu watasemaje. Ukianza kujiuliza watasemaje, hilo jambo la Mungu linasimama hapo hapo na hakuna kinachofuata. Sio kwamba Mungu ni muongo, hapana. Ila wewe umemfanya Mungu kuwa muongo kwa sababu hujatimiza alichokupa kufanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ujue tu kwamba ameniambia nini. Na mimi nataka nikuulize, tumetoka kuomba hapa asubuhi. Ombea miezi 4 iliyobaki ili kile kilichosemwa kwako kwenye maisha yako mwaka huu kitimilike. Unacho ambacho alikisema? Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Unacho ambacho alikwambia mwanzoni mwa mwaka kwamba mwaka huu nitafanya kwako ABC, na mpaka sasa hajafanya. Napenda, nimesoma article moja asubuhi ya leo. Kuna binti ameshinda medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olympic ya dunia. Nimesahau jina lake. Lakini yule binti akasema hivi, nilipokuwa kwenye mazoezi nilikuwa namuuliza Mungu, kwenye Olimpiki hii unataka nikafanye nini na ninakwenda kufanyaje? Anasema hivi, alisikia sauti ikimwambia kwamba utapata dhahabu kipindi hiki. Yule binti anasema niliendelea na mazoezi na nikawa nimesahau, lakini nilipokuja sasa, wakati mtangazaji anamuuliza sasa, ulipokuwa unarusha kile kitufe, ulikuwa kwenye ule mpira wa lile tufe, sio wanaitaga tufe sio nini. Anasema ulipokuwa unarusha vile ulisikiaje? Anasema niliporusha tu, niliporudi kukaa kwenye kiti changu, ile sauti ilirudi tena kwamba nimekwambia nakupa dhahabu kwenye Olimpiki hii. Anasema hapo hapo akaanza kumwambia Mungu, wewe ndiye uliyenitoa kule na wewe ndiye umenileta hapa, sitakuacha daima. Oh my Lord. Hao ni watu wenye imani. Hapo bado hajashika dhahabu, lakini amekaa kwenye kiti, ameikumbuka ile sauti ambayo ilimwambia na ana uhakika kwamba anaenda kupata dhahabu. Akaanza kuimba wimbo. Mtangazaji anamwambia, acha niimbe wimbo niliouimba. Ameanza kuimba huo wimbo. Fikiri duniani kote wanajua kwamba kuna Yesu aliyempa huyu binti medali ya dhahabu. Tunataka watu majasiri kama hao, wenye nguvu ya kusema katikati ya dunia. Mtu anasema kitu ambacho unajisikia mwili unachemka kidogo. Miaka ya nyuma hapo kulikuwa na mashindano ya Miss World.
Mdada mmoja kutoka hizi nchi za Afrika akashinda. Alafu watangazaji waga wana maswali ya kiuchokozi, eh? Wakamuuliza swali, hivi ikitokea leo likatokea baa janga ambalo litachukua kila kitu, alafu ukajikuta wewe umebaki, kitu cha muhimu kwako ambacho unaweza kuchukua kwenye nyumba yako ni nini? Yule binti alisema hivi, kitu cha muhimu na cha kwanza ni Biblia. Ni wachache watakaokumbuka Biblia ni ya muhimu. Na walimuuliza kwa nini Biblia? Akasema Biblia ina kila kitu ninachokitaka. Hata nikiwekwa jangwani, Biblia inaweza kanifanya nikaishi jangwani na nikayaona maji na matokeo yakatokea jangwani. Hao ni watu wenye imani. Leo hii nikikuuliza unaona nini kwenye ndoa ulionayo, unaweza ukanijibu nini? Huyu mwanamume bwana, sijui kama nitaishi naye. Si mnajijua? Eh? Na hamna kitu mbaya mtumishi wa Mungu kama kitu inaitwa ndoa. Sijui nani amewaambia ndoa ni mbaya. Ngoja niwabadilishie leo. Na ninawabadilishia kweupe. Hamna kitu kizuri, kitamu, chenye heshima, chenye uzuri, chenye fahari, chenye majigambo kama ndoa. Hamna kitu kizuri kama hicho. Ikiwa tu wewe huna ufahamu wa Mungu, ndoa ni mbaya. Lakini hamna kitu ambacho kinamfaharisha kila mmoja kama kitu kinaitwa ndoa. Hasa ukijua nafasi ya mtu anayeitwa mwanamme kwenye maisha yako. Ukijua nafasi ya mtu anayeitwa mwanamme kwenye maisha yako, utageuza hata vile ambavyo saizi unawadharau. Utageuza. Mimi nimewahi kukutana na mtu anasema wanaume nyumba za kupanga ni sawa, lakini mimi nimeishi na mwanamume mpaka kesho naona kama vile naanza na miaka 25, lakini kama vile naanza vile. Yaani kama vile tumekutana jana vile. Kila siku najiuliza huyu mtu bado sijamfaidi, huyu mtu bado sijamkuta, kuna kitu kiko ndani yake nakitamani. Oh my Lord, Mungu akubariki mama, asante. Unanielewa? Unanielewa mtoto wa Mungu? Sasa fikiri wewe umeingia kwenye ndoa una miaka 4 unaanza kufikiria mlango wa kutoka. Hakunaga mlango wa kutoka. Kuna mlango wa kuingia tu. Wa kutoka ni ukichaa unaofuata. Wa kutoka ni maisha mabaya unaofuata. Nakwambia hivi, hamna kitu kinachoweza kumchanganyaga mtu kama ndoa. Si ndio? Wengi wanalia mjini hapa. Ndoa mbaya. Waambie hivi, Mama Mbise anasema ndoa nzuri. Hajawahi ona kitu kitamu kama ndoa. Nimelelewa na baba yangu na mama yangu, nimelelewa kwenye familia, lakini sijawahi kuhisi penzi la ajabu ambalo Mungu analifunua kwenye ndoa. Ni la ajabu sana. Na halifunui mahali pengine popote, ni kwenye ndoa. Sasa wewe uliyepewa ndoa alafu unaichezea makida makida. Wewe uliyepewa ndoa alafu unamwangalia mwenzio kwa jicho la chongo. Neema iwe juu yako. Shida ni kwamba ukimdharau umedharau Mungu. Ona walivyokataa. Ukimdharau huyo mwanamume, si mwanamume unamuona. Niliwahi waambia hapa neno la neema nikasema hivi, weza umeolewa na kichwa kinavuta bangi, kinakunywa pombe mpaka asubuhi, lakini ndio kichwa chako. Unachotakiwa kufanya ni nini? Kaa kwenye magoti. Sugua tu goti. Siku moja utaenjoy. Mradi tu usimtende kwa ubaya, mtende kwa ukarimu. Kile unachopanda. Wengine hapa wameshajiwazia, mimi siwezi kuishi na huyu jamaa mpaka mwisho wa maisha yangu. Oh, asante, dunia inakusubiri. Chapa lapa. Sio kwa nini hata nimeingia kwenye ndoa. Haleluya. Msimamizi wa mradi lazima awe tofauti kimtazamo na mtu mwingine yeyote. Msimamizi wa mradi lazima awe tofauti kimtazamo na mtu mwingine yeyote juu ya mradi aliyopewa kuusimamia. Kwa nini? Kwa sababu mradi wa Mungu umefungwa kwenye kitu kinaitwa muda. Kwa nini awe tofauti kimtazamo? Kwa sababu mradi wa Mungu wowote uliopewa kusimamia umefungwa na kitu kinaitwa muda. Na muda ndio ambao unaweza kuamua tunda lipi lizaliwe. Kwa lugha nyepesi, msimamizi hapaswi kuiga. Kwa nini? Kwa sababu yeye mambo yake yamefungwa kwenye muda. Muda ndio unaomdrive.
Muda ndio unaomwendesha afanye nini kulingana na muda aliopewa. Waamuzi 15 mstari wa 5.
Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatwaa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni.
Unamsikia mtu anaitwa Samsoni? Samsoni alikuwa anajua kwamba kusudi lake ni kujilipizia kisasi kwa watu wale ambao hawamjui Mungu. Na kusudi lake lilikuwa limefungwa kwenye muda. Muda wake ndio uliokuwa unaamua nini cha kufanya. Sasa kwa sababu alikuwa msimamizi wa ule mradi, aliona kazi ni kubwa, hapa cha kufanya ni kufunga mbweha. Kachukua mbweha 100. Fikiri mwanamume anakamata mbweha 100, anawafunga mikia yao, alafu anawatia moto mbweha, anawatuma kwenye mashamba ya Wafilisti. Anatafuta nini? Kisasi cha Bwana kilipizwe. Muda ndio uliokuwa unamsukuma Samsoni kukimbizana. Je, wewe unajua umetumwa kwenye mradi upi? Na huo mradi uliotumwa una muda kiasi gani? Kwa sababu kama ukijua muda uliofungwa kwenye mradi wako, utautumia vizuri. Kumbuka, Yesu alitumwa kwenye mradi wa ukombozi, aliishi hapa miaka 33 tu. Kwa miaka 33 alifunga mara ngapi? Wasoma Biblia, haleluya. Kwa miaka 33 alifunga mara ngapi? Come on. Lobo sheketarabakori amanda. Haleluya. Kwa maombi ya siku 40 yalimtembeza kwa miaka 3 na kitu kufanya kazi ya Mungu. Akiwa na miaka 33 akamaliza kusudi na akalala. Wewe umepewa miaka hii yote, leo unanihesabia na miaka 26, na miaka 28, na miaka 33. Kusudi lako ni la muda gani? Na je, hilo kusudi la huo muda unajua kwamba unatakiwa kufanya nini kwenye hilo kusudi? Ndio maana Jumatano iliyopita nilikwambia nenda rudi kwa Mungu, mwambie Bwana, nionyeshe kusudi la mimi kukaa hapa, na hilo kusudi limefungwa kwenye muda gani? Nipe neema ya kukimbizana na huo muda. Unless otherwise utashangaa muda unaisha, kusudi hujatimiliza, wala wengine hawajaishi. Kwa nini siku zote unalima miraba ya wenzako? Ukimwona Mmambisa unataka kuingia kwa Mmambisa. Ukimwona anaomba unataka kuingia kwa anaomba. Ukimwona anahubiri unataka, yani kila siku unaishi kopi. Ishi wewe. Tudhihirishie wewe umekuja kufanya nini hapa. Tuonyeshe ulichokibeba, kwa sababu kimefungwa kwenye muda, na huo muda ukiisha utalala, na ukilala utaulizwa kazi. Bible inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Na inapimwa na nini? Moto. Inapimwa na moto. Ikiungua, haujaokolewa ili uenjoy hapa kwenye mabenchi, uje hapa na kuyapasha joto kila siku. Kuna kazi umeambiwa uje kuifanya, na hiyo kazi unaijua. Hiyo kazi imefungwa kwenye muda. Huo muda unakusukuma kufanya. Kama umetumwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, nenda kafanye. Kama umetumwa kwa ajili ya kuanzisha kusudi, kafanye. Hakuna haja ya kukaa mahali pamoja, mtumishi wa Mungu. Tulikoanza kuamini na hapa tulipo, tumekaribia sana tunakokwenda. Bwana asifiwe. Sijui kama naongea na mtu hapa. Nimesema kazi yako imefungwa kwenye muda. Lakini pili, kazi yako lazima iwe na matokeo. Joshua 1:6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Uwe hodari na moyo wa, uwe hodari na moyo wa, uwe hodari na moyo wa. Mtu akikwambia uwe hodari, kuna vitu vilivyoko mbele huko vinahitaji uhodari. Nikisema uhodari naeleweka, eh? Uhodari ni nini? Unijibu haraka haraka. Uhodari ni kitu gani? Uhodari ni nini? Kwa sababu Joshua anaambiwa uwe hodari. Jumatano nikija hapa nitazungumzia habari ya uhodari. Uhodari ni kitu gani? Bidii ni tofauti, bidii inajitegemea. Uhodari ni kitu kingine. Joshua anaambiwa wewe bila kuwa hodari na moyo wa ushujaa huwezi kuniingizia hili taifa. Ili uingize hili taifa lazima uwe hodari. Lazima uwe na moyo wa ushujaa.
Bwana asifiwe. Na mimi nasimama hapa mbele na kuambia hivi, kazi yako itapimwa na matunda lazima yatokee, lakini matunda yanazaliwa na mtu mwenye nguvu ya uhodari na ushujaa, anayejua kufanya mambo kwa wakati na kuzalisha anachopaswa kukizalisha, na huyo mtu ndio wewe hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hivi sijui naeleweka au najiongelesha mwenyewe? Lugha inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kwamba hii kazi au huu mradi uliotumwa kufanya duniani una muda, utalala kama unavyotaka na utaamka muda unaotaka. Na usipojua kwamba kuna siku kazi yako itawekwa mezani ili wewe upate taji, kuna siku kazi yako itawekwa mezani ili wewe uheshimiwe, kuna siku kazi yako itawekwa mezani ili wewe upewe kiti, utazaa hovyo, hautazaa vitu vya viwango. Lazima ujue kwamba kuna matokeo, kuna matunda ambayo unatakiwa uyazae, na hayo matunda yatakupa taji ile siku. Wanasema mvisheni taji ya heshima huyu, mvisheni taji ya utukufu. Jamani, kule mbinguni kuna mataji, sio kuna taji, kuna mataji. Naongea? Shida ni kwamba watu walioko humu wastaarabu, wamefurikishwa na wema wa Mungu, wala hawawazi. Yani wao wanajua tu mbinguni wanaenda kwa neema. Kwa neema. Kazi ndio inatuingiza. Haleluya. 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 Ukifika pale, kuna mwingine aliniambia sasa, mama mimi sijali, bora tu niingie, hata usiponipa taji hata moja, bora niingie tu, nitajua huko huko, hata kama akiniweka kiti cha nyuma, lakini niko pale pale, namuona yule kule, yaani hata sura sioni vizuri, lakini alo, Mungu sio namna hiyo bwana. Sio hivyo. Hawaingii, wanasema vilivyo vinyonge. Si wewe unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu? Wewe unaomba unavyotaka? Wewe unasoma neno unavyojisikia? Alafu unataka ukifika kule, tukimaliza kazi tutavalishwa taji, na tunaimbaga. Subiri taji watakuvalisha, utaiona kule kule, mimi sikwambii. Haleluya. Haleluya. Mimi sikwambii, watakuonyesha. Haleluya. Vitu hivi visiposimamiwa vizuri, amini hivi vitu ambavyo nimevisema, habari ya muda na habari ya matunda, usiposimama vizuri kwenye huu mradi wako, hivi vitu vinaweza kutokea. Haleluya. Usiposimama vizuri kwenye mradi uliopewa, kuna mambo 6 au 7 yanaweza kutokea. Na leo naomba niishie hapo nitakapomaliza kusema haya mambo ili tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, usiposimama vizuri kwenye mradi, Mungu anazuia mvua ya baraka. Kumbuka tulisoma kitabu cha Mwanzo, unakumbuka eh? Jumatano iliyopita tulisoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1, amini Mwanzo 2, 4 mpaka 7. Tulisoma Jumatano iliyopita. Tukasema Mungu alizuia mvua ya baraka, mvua isinyeshe kwenye nchi kwa sababu hakukuwa na mtu wa kusimamia mradi. Sasa hapa anatuambia hivi vitu visiposimamiwa vizuri, usiposimamia mradi vizuri, anazuia mvua ya baraka kwenye maisha yako. Na ndio maana unakuta mtu kuna nyakati unapiga mbio, lakini ni kama vitu vimesimama. Mungu amestopisha mvua yake ya baraka mpaka utakapogundua kwamba natakiwa nikae kwenye mradi. Ukigundua kwamba unatakiwa kukaa kwenye mradi na ukajirudisha ukakaa kwenye mradi, mvua ya baraka inaruhusiwa na ndio inaweza kukupusha. Amen. Bwana asifiwe. Lakini pili, Mungu anazuia maongezeko. Kila mwaka, kila nyakati, uko kwenye mradi huo huo, hauzai, hauongezeki. Kumbe Mungu amezuia. Mungu anazuia maongezeko, jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Mungu anazuia maendeleo, na wala sio shetani. Sasa piga picha vile ambavyo mnamuombaga Mungu na ambavyo mnamfukuzaga shetani. Saa nyingine hata hajui kinachoendelea.
Anajikutaga tu kwamba na wewe umesimama na yeye hajui kilichokusimamisha. Kumbe umekimbia mradi, na ulivyokimbia mradi Mungu akazuia mvua za baraka, akazuia maendeleo, akazuia maongezeko. Hakuna hatua unaweza kupiga. Kwa hiyo hapa usimkemee shetani. Hapa usimlalamikie shetani, wala usihadithie habari za shetani. Jirudishe wewe kwenye mradi alafu uone Mungu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni cha tatu. Cha nne, nimesema Mungu anazuia maendeleo. Mungu anazuia kupanuka. Leo tumeambiwa tanua mahali pa hema yako. Lakini kama umetoka nje ya mradi, hata kama ungeomba yale maombi ya asubuhi, hakuna kupanuka. Mradi unasimama huo. Kutanuka hakuna kuongeza, hakuna mahali pa kuongeza, hakuna matanuzi. Haleluya. Lakini pia Mungu anazuia uhai. Kwa hiyo kama Mungu amezuia uhai, nini kinatokea? Pale tu msimamizi atakaposhindwa kuishi kwa imani na kuzalisha anavyotakiwa kuvizalisha na akahama kwenye mradi, haya mambo yote yanatokea kwenye maisha yake. Na haya mambo yakitokea, kila kitu kinanyamaza kimya. Ulikuwa na biashara nzuri, zina stop. Ulikuwa na mambo makubwa umekusudia kuyafanya, yananyamaza. Mbuzi mpaka nyau hawazaani ndani. Kwa nini? Mungu amestopisha. Hata wewe ukitaka kuongeza mtoto wa pili hamna. Ila mayai yapo na mbegu zipo, ila havizalishi. Kwa nini? Amezuia. Hakuna maongezeko. Sasa sijui kama kuna mtu wa staili hiyo hapa kwetu siku ya leo. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata kama tukikuombea hichi kitu kitaendelea kusimama. Rudi kwenye mradi uliotumwa kufanya. Kwa sababu mradi ndio unaodimandi mvua za baraka. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo 2 tulikosoma, anasema akazuia mvua kwa sababu hakukuwa na mtu aliyekuwa msimamizi kuilima hiyo nchi, kuifanya hiyo nchi izalishe. Sasa kwa sababu hakuna mtu, Mungu sio Mungu wa hasara, nilisema Jumatano iliyopita, anasimamisha miradi yake. Kama kuna mtu wa staili hiyo, hatutaweza kukuombea hata kama tungekupaka mafuta, na wala sikudanganyi. Rudi kwenye mradi, muulize Mungu mradi, kaa kwenye mradi wako, anza kumwambia Mungu niko kwenye mradi, alafu anze kuona Mungu atakavyoachilia mvua za baraka. Na Mungu akiachilia mvua za baraka, wewe na watu wako wote wanaokuzunguka, utashangaa kuona kitu cha ajabu kikitokea kwako. Vitu ambavyo umegonga kwa muda mrefu, vitu ambavyo umesukuma kwa muda mrefu, vitu ambavyo umevitolea sadaka kwa muda mrefu, vitu ambavyo umevifungia kwa muda mrefu, vitu ambavyo saa nyingine umeacha hata kuvisema, vinaanza kuzaliwa kwa sababu umekaa kwenye mradi. Bwana asifiwe. Unataka kuyaona yanaitwa nini yale? Yakitokea chini yanaitwa nini? Machipuzi. Unataka kuyaona machipuzi? Unataka kuyaona machipuzi? Hata wewe unayeniangalia unataka kuyaona machipuzi, rudi kwenye mradi. Kasimamie mradi. Simamia mradi uliopewa kufanya. Kama uko kwenye mradi wa mtu mwingine, rudi kwenye mradi wako. Rudi kwenye mradi wako. Watu wengi tumepoteza nguvu zetu kwa sababu tuna copy, tuna paste. Na hichi kinafanya tuna stop, hatuzalishi, hatuongezeki. Kwa nini? Mwenye mradi amesimamisha mvua.